Right bana, mambo vipi? Leo ndio ile day ambayo tunaenda kufanya historia sote kwa pamoja. Ni day ambayo walio wengi walikuwa wanasubiri na kutamani kujua, je, jambo lina serious au watu tuna have fun tu, yani ile tufanye tu jambo ili liwe. Lakini baada ya ndoa kufanyika majira ya mchana leo majira kama haya nini, saa 3:03 tumeanza kukiumanisha hapa hapa kwa Dodoli. Hii ni Alobo Vibes TV, make sure umesubscribe na kutana on notification kwa kupata kila kitakacho happen hapa usiku wa leo mpaka majogo, au sio? Humu ndani watakuwepo mastaa kibao, humu ndani kutakuwa na mambo kinoma noma, lakini pia humu ndani matikiti yatadondokeana. Behind the camera amesimama Chaupole, lakini pia nawaleta kwenu mastaa kibao. Yeyote ambaye atafika hapa lazima apite sehemu hii aongee jambo lolote kuhusiana na ndoa ya Nyago pamoja na Dogo Zuu. Lakini pia ukiachilia hilo, kuna uzinduzi wa Kirui First EP uta happen hapa tarehe hii ambayo ni 9 kuamkia 10, au sio? Tuishi zetu humu ndani. Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255. Nilikwambia kuwa nitakusogezea kila star ambaye ataibuka mahala hapa kuja kushow love kwa ndugu yetu ambaye ni Nyago, lakini pia kuja kushow love kwenye EP ya Kirui. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari shwari.
Kama kaa mishe zinaenda kama kawaida, harakati zile zile, P kama P.
Mzuka. Mambo yanaenda taratibu. Tunasepa. Strega boy.
Poa. Na kwanza hongera kwa kuwa kazi yako na Huba Singomaza imeenda vizuri na inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Nakupa hongera sana.
Asante pia. Asante pia.
Okay, labda wewe unahisi kwa upande wako ni kipi ambacho kilipush ile ngoma ikaenda sana, ikawa ni ngoma pendwa kwa walio wengi?
Kwanza mafanzo alikaa na hamu ya kusikiliza P. Maana nilimute muda mrefu sana. So nilifikiria wanataka nini, nikafanya kile kitu ili wakipokee na shauku kubwa. Ndio kama hivyo unavyoona. Yeah.
Nje na ma Vixen, kwa nini P aliamua kumtumia Huba kama official Vixen wa ile video?
Ndio tulipokeana vesi tukawa tuishi fresh kama vile ya.
Okay. Kwa nini hamkuamua kuwachukua watu wengine wakacheza ile nafasi afu nyewe mkasimama kwenye nafasi yenu kama wasanii mkaimba tu naomba?
Yaani wakaigiza pengine sisi tunaimba. Ingewezekana, lakini tuliona video itoke kwa mfumo kama ule, tushuti sisi kila kitu ya.
Poa. Kwanza nakupa hongera pia kwa kuja kushow love kwa ndugu yetu ambaye ni Nyago hapa.
Asante pia. Asante pia.
Poa. Tuongelee kazi ya ambayo Dick anaiongelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukiachilia mbali hilo, niliongea naye kwenye exclusive interview akawa ameniambia kuwa moja ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye anavisuggest, sawa, ni anatamani ninyi watatu mwe pamoja, muishi vizuri, mfanye muziki wa pamoja, namaanisha Diki, wewe P pamoja na Apolite.
Ndio.
Hilo ni jambo ambalo Diki yeye amesuggest, analitamani, lakini amejaribu kulipigania, haikuwa kweli. Wewe kwa upande wako hili jambo likoje likoje?
Tulishinda kulala sehemu ndogo tu, sema yatakaa fresh. Yatakaa fresh na watu wataelewa, watajua.
Lakini kwa upande wake yeye alisema kuwa yeye hana mbambamba na ninyi. Vipi wewe una mbambamba na Diki?
Na mimi pia sina mamba na Diki. Tupo fresh, tunaishi poa.
Uko poa?
Fresh sana.
Natamani kujua sawa, upande wa P, kipi ambacho kimekunyima usingizi usiku wa leo kana no sitolala, ngoja tu niende kwa mdogo wetu ambaye ni Nyago?
Kwanza mimi ni mtu ambaye anahitaji sana kila muda nikae kwenye issue za vibe. So nilijikuta siwezi nikalala afu huku naishi watu, nije niishi na wana, ndo nimekuja niishi na mdogo wangu yani.
Kuna mtu ambaye alicomment kwenye picha ambayo ulionekana wewe, alionekana Polite, lakini pia alionekana Diki. Alicomment pale, hawa wazee wana mpango gani? Hawa ma legend wana mpango gani? Mbona ni kama wamekutana kitu kimoja nini? Siku ile ambayo mlikutana ilikuwaje kuwaje na nini ambacho mlikiongelea?
Siku ile kwanza tulikuwa kwenye issue za recreation. Tukakutana pale shuleni, tukanyosha, ndo tunaanza kukutana na Dick live tokea atoke na ni town, tukanyosha mpaka nyumbani. Tulikuwa na polite yakawa kama vile picha zikashikwa tukapost fresh, lakini hapakuwa kitu ya kusema kama tunaenda kusuluhisha kitu fulani. Ama tunataka tumtembelee mwenzetu amefika, lakini sasa post ndo kama zile mlizoziona nyie. Yeah.
Lakini hakuna mpango wowote ule wa ma legend labda kupindua mziki wa vijana ambao wapo kwenye trend right now?
Nikupatana kazi ambazo zitadondoshwa muda huu.
Nje na hayo, tutegemee collaboration kati yenu ninyi watatu, labda kuna goma ambalo mmelifanya ninyi watatu kwa pamoja?
Inawezekana lakini haijawa tayari. Ndio.
Haijawa tayari.
Ndio.
Poa. Na tukipiga chini yote hayo, 2022, sawa, P ulikuwa na date na Riz Love, okay? 2022 pia ulidate na Riz Love, sawa?
Yeah.
Na nilifanikiwa kufanya naye exclusive, ilikuwa ni tarehe 17, kama sio 17 ni 27 mwezi Septemba, okay? Alikiri mwenyewe kuwa yeye ndo mama mwenye nyumba. Right now imekuwaje? Yani ameenda right now ana date na Diki sasa hivi. Sawa? Hili jambo likoje?
Unajua nini? Mimi sitaki kuyazungumzia sana kirefu. Sema mapenzi hayachagui na mtu akijisikia kushare na mtu mwingine basi anaenda hivyo hivyo.
Okay.
So pia nipo single kama nilivyo, lakini mimi sipo single kama nilivyochukulia, naishi na wife ndani. Kwa upande huyu hapa nilivyochukulia mimi naye ndo kama hivi tunaishi hivi. Hatupo hivi tena ya. Kwa hiyo wamsikilize Diki, wanamsikiliza Rizlove pia. So P-Boy na Rizlove.
Okay.
Yeah.
P-Boy na Riz Love iliisha.
Ilisha.
Kipi ambacho na miss kwa Riz?
Nilichomisi kwa Rizi. Amna. Amna.
Hamna ulichokimiss.
Amna, amna.
Poa, lakini tuangalie upande wa WhatsApp, sawa? Uliingia WhatsApp status. Posti ya kwanza ulianza kumuishi Diki ndoa njema pale, na ukasema kuwa ni muhimu pia upate kadi ya mwaliko wa ndoa nini, sawa? Uliandika hivyo, lakini kilichofuata pale, japokuwa sikumbuki vizuri, lakini ulikuwa umelenga kuwa ameanzisha vita, sawa? Kuwa mimi ndo babu wa mziki, naingia mawindoni na ndevu zangu zote. Hii kijembe ilikuwa imemlenga Diki kwa kuwa ulikuwa umeposti picha hii. Ilikuwaje? Ulitaka kumtishia kuwa akae makini na mke wake au bebe wake au vipi?
Sasa mimi sasa nikaribu ndoa. Au sasa nikamtongoza mke wa Dickson, hapana. Sema nitaka nimweke kwenye attention kwa maana yakiwa endelevu mimi ndo nachafua na haribu. Lakini peace ishi hivyo. Nimeweka kwenye attention yakae fresh. Basi basi.
Uliandika pia ukiamua kuipinda ndoa utaipinda na haitofanyika, sawa? Lakini nilipoongea na Diki, yeye aliniambia fanya ufanyavyo, ndoa ipo. Unaona lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Mimi nikisema niapitishe kushoto yanaenda. Fresh sana.
Serious.
Ya dakika 0.
Una nguvu kiasi gani kwa yule mwanamke kwa kusema labda una uwezo wa kupindisha ndoa isiwe?
Percent 100 zinaishi. Nakwambia kweli.
Right.
Percent 100 zinaishi.
Okay. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia jambo lolote la kuambia mashabiki wa P Boy Striker.
Mimi kwanza nawapenda sana. Nawapenda sana, alafu wasishindwe kusubscribe channel za au channel ya Alobo Vibe na channel ya P Boy Striker, alafu tuingie wote kibandani kwa maana nahisi kama itanifuata. To show love na Nyago man Gero.
Asante sana.
Yeah.
Nikuachie time nini ukaenjoy. Shukrani. Bana, mambo ndo kama hivyo nini unapata kuona alikuwepo P Boy. Naenda kumvuta mwingine humu ndani. Kazi yako ni kukaa kaa mtu na Alobo Vibes TV. Hakikisha mkono wa kushoto una remote, hakikisha mkono wa kulia una smartphone, au sio? Banda la kutosha, tunavaibika usiku huu mpaka asubuhi. Usiposikia asubuhi, basi unaweza ukasikia baadaye sana. Bye bye.